Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 24 ya mwezi wa 6, kanisa linafanya sherehe ya kuzaliwa kwake Mtakatifu Yohani Mbatizaji. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu kuzaliwa kwake Yohani Mbatizaji, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Kanisa huadhimisha kumbukumbu ya kila mtakatifu siku ya kufa kwake, kwa kuwa hiyo ndiyo siku ya kuingia kwake mbinguni. Hivyo kufa kwake Yohani Mbatizaji kunaadhimishwa mnamo tarehe 29 mwezi Agosti. Jambo lisilo la kawaida ni lile la kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mtakatifu hapa duniani. Lakini hata hivyo, kanisa humheshimu namna hiyo Yohani Mbatizaji ili kudhihirisha wazi umaarufu wake katika historia ya wokovu. Basi leo tunashiriki katika sherehe ya ujio wa mtangulizi wa Bwana wetu. Mama yake Elizabeti alikuwa jamaa ya Bikira Maria na baba yake aliitwa jina lake Zakaria, naye alikuwa kuhani. Malaika Gabrieli alimtokea Zakaria akamwambia kwamba mke wake atamzalia mtoto ambaye lazima apewe jina Yohani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baadaye kazi kuu aliyoifanya Yohani ilikuwa kuwatayarisha watu kwa ujio wa Masiha kwa njia ya kuwafahamisha kwamba walimhitaji Mwokozi. Basi mwaka 27 hivi alianza kuhubiri toba katika jangwa la Yudea, Israeli, kutangaza ujio wa mtawala wa Mungu na kubatiza katika mto Yordani wote wenye nia ya kuishi kadiri ya matakwa ya utawala huo. Alimbatiza Yesu pia. Ndipo alimtambua Yesu kama Masiha mgojewa, kwa sababu saa ile alimwona Roho kumshukia kutoka mbinguni na kukaa juu yake. Tangu saa ile Yohani alielewa pia kwamba lazima mwenyewe apungue na Yesu kuzidi kuwa maarufu baadaye. Yesu alitoa ushuhuda juu ya Yohani akisema kwamba Yohani ni zaidi ya nabii, na pia kwamba kati ya watoto wote wa binadamu hakuna aliye mkuu zaidi kuliko yeye. Yohani alikuwa mtu hodari sana ambaye hakuogopa hata kidogo kuwasahihisha watu na kuwaonyesha ubaya wa mwenendo wao. Bila ya hofu yoyote, aliwafundisha watu wa kawaida, watoza ushuru, askari, Wafarisayo na Wasadukayo, na hata Mfalme Herode mwenyewe, ili kila mmoja wao apate kubadili namna yake ya kuishi na hivyo kuwa radhi kumkaribisha Masiha anapokuja katikati yao. Mafundisho mengi aliyatoa Yohane yana nguvu bado maishani mwetu, na hasa kazi ile ambayo kwa ajili yake aliwatayarisha watu wa siku zake, yaani kumtambua Kristo kati yetu.
Ile kazi walofanya ni yakini kazi yako, Injili walohubiri ni habari njema yako.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakieni heri nyote mnaosherehekea kuzaliwa kwake Yohani Mbatizaji tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Yohani Mbatizaji, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.